Hamisa Mobetto amechafua hali ya hewa kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kupitia sakata ambalo linaendelea hivi sasa la Diamond Platnumz pamoja na P Diddy ambalo lina sakata zito na lenye aibu. Sasa Hamisa Mobetto amekuja kukandamiza na kupigilia misumari. Hamisa Mobetto akiojiwa amesema kwamba Diamond Platnumz ni kweli vile vitendo anafanyiwa, na yeye alikuwa anataka amfichie aibu kipindi cha nyuma au siku za nyuma kwa kusema yule mtoto Dylan ambaye ilisemekana kuwa ni mtoto wa Diamond Platnumz, alitaka amfichie aibu kwa kusema yule mtoto ni wa Diamond, lakini Diamond akakataa. Hamisa Mobetto anasema yeye anajua wazi kwamba Diamond Platnumz vile vitendo anafanyiwa, kwa kuwa hata siku alipokuwa anakuwa naye, yani wakiwa faraga, amekuwa ni mtu wa mpaka abustiwe. Sasa watoto wa mjini najua mnajua kubustiwa ni nini, kwamba lazima apigwe dole ndio mambo yaendelee. Sasa haya na mengine mengi unaenda kuyajua hapa, na ukweli wote utaenda kujua hapa, hakuna sehemu nyingine. Cha kufanya tu bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa channel hii, kwa kuwa hii ni sehemu sahihi kabisa ya kujipatia update na mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea town. Kama wewe ni mtoto wa mjini, najua unajua nini kinachoendelea. Kama wewe umesubscribe na channel hii, najua nini umejua kinachoendelea mjini. Yaani mjini ni habari gani? Habari inayotrend sasa hivi mjini ni ya mafuta ya P Diddy, mafuta 1000 ya P Diddy. Sasa Hamisa Mobetto amekiri kwamba Diamond Platnumz alikuwa anahusika na vitendo hivyo. No, na inasemekana kwamba Hamisa Mobetto alifanya kuwa na Rick Ross ili Diamond Platnumz apate kolabo. Itakumbukwa Hamisa Mobetto aliwahi kuwa na mahusiano na Rick Ross, na itakumbuka kuwa Rick Ross aliwahi kufanya nyimbo na Diamond Platnumz. Itakumbuka kuwa Diamond Platnumz aliwahi kukiri kwamba Rick Ross alimfanyia nyimbo bure bila kudai malipo yote. Sasa wengi wakawa wanajiuliza kwa nini Rick Ross amfanyie nyimbo bure Diamond Platnumz, na kwa nini Hamisa Mobetto amepata wapi connection ya kuwa na Rick Ross? Sasa mambo yote Hamisa Mobetto ameyaweka hadharani, na inasemekana kuwa wakati Diamond Platnumz akienda kwa P Diddy, Hamisa Mobetto alikuwa naye, lakini amethibitisha haya yote kwamba Diamond Platnumz kweli ameshazoea michezo hiyo, lakini huwa hafanyi michezo hiyo na wabongo, amekuwa akifanya na matajiri tena wenye majina makubwa huko Marekani, akiwemo P Diddy pamoja na Rick Ross. Sasa Hamisa Mobetto amesema yeye aliwahi kuwa na Rick Ross, ni kweli kabisa, no doubt. Na Diamond Platnumz aliwahi kufanya nyimbo na Rick Ross, ni kweli kabisa, no doubt. Sasa anadai kuwa nyimbo ile ilifanywa kwa makubaliano ya kwamba Diamond apigwe mambo na Rick Ross, lakini pia Rick Ross ampate tena Hamisa, yaani kwamba ilikuwa ni barter trade. Kwa waliosoma soma history kidogo na waliosoma soma madarasa kidogo watakuwa wanaelewa tukisema barter trade maana yake nini. Hii ni biashara ya mbadilishano. Kwa hiyo Diamond alibadilishana na Rick Ross Hamisa Mobetto ili afanye naye kolabo. Itakumbukwa moja ya interview ambayo tuliwahi kuifanya na Diamond Platnumz alikiri kwamba nyimbo ya Rick Ross na kwa yani kolabo ya Rick Ross ambayo iliitwa Waka Waka ilifanywa kwa bure. Sasa kwa mfuatiliaji na mtazamaji wangu mpya nikukumbushe kwamba ili usipitwe na mambo mbalimbali ambayo ninakuwa ninakusanua, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukishafanya hivyo tayari wewe unakuwa ni mwanafamilia hai wa chaneli hii. Rick Ross Hamisa Mobetto na Rick Ross waliwahi kuwa na mahusiano ambayo connection hiyo ilitoka kwa Diamond Platnumz. Nilikuwa na kurudisha nyuma kidogo ili uone ukubwa wa Hamisa Mobetto kwa Diamond, na kila anachokuwa anakisema anamaanisha ni kweli, yani hajatunga kitu chochote. Sasa kwa nini haya yamesemekana sasa hivi? Yamesemekana sasa hivi ni mara baada ya kuwa kumekuwa na tetesi mbalimbali ambazo zikimuhusisha Diamond Platnumz kwamba yeye amekuwa akijihusisha vitendo hivyo pamoja na P Diddy. Sasa hili amekuja kupigilia msumari Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto amefichua haya kweli, huyu hasimamishi mpaka apigwe kidole. Yaani Diamond Platnumz huwa hasimamishi mpaka apigwe kidole. Sasa hii ni maajabu, na wengi ambao wamekuwa hawafanyi hivi ni wale ambao wanakuwa wanafanyiwa vitendo viovu. Sasa na wewe mdau na mfuatiliaji wangu ambaye umejiunga, unayo fursa ya kutoa maoni yako chini ya video hii ukasema wewe unaonaje swala hili la Hamisa Mobetto kuanika wazi. Itakumbuka kwa Zari the Boss Lady bwana aliweka wazi, aliongea kila kitu kwamba Diamond Platnumz kweli anafanyiwa hivyo vitendo na ni kweli P Diddy alihusika kumfanyia hivyo. Sasa Hamisa Mobetto, mtu ambaye alikuwa anasubiriwa kwa hamu kubwa na wengi atoe tamko kwa kuwa yeye amesha lol na mastaa kibao, yani ukiachilia mbali Diamond Platnumz amesha lala na Hamisa Mobetto, ameshalala Hamisa Mobetto, ameshalala na Rick Ross, yani amesha date na Rick Ross. Sasa huyu anajua kila kitu, game inavyoenda anaijua. Sasa huyu amekuja kupigilia msumari na kusema kuwa Diamond Platnumz ni sahihi kabisa pasipo kupepesa macho kwamba hasimamishi mpaka apigwe kidole. Sasa najua wewe kama ni mdada ambaye unafuatilia, pengine umeshakutana na wanaume wa design hiyo ambao wao mpaka wabustiwe ndio wanafanya kazi, yani show haiwi show mpaka wapigwe starter. Sasa unaweza ukakomenti hapo chini ukasema wewe unaonaje hili swala la Hamisa kuanika siri za Diamond. Je, alistahili kuanika kwa kipindi hiki ambacho Diamond anapitia magumu au hakustahili? Lakini pia kwa watazamaji wengi ambao mmekuwa ni wageni, yani pengine ni mara yako ya kwanza, kwa sababu sio wote ni mara yao ya pili au ya tatu au ya nne kukutana na video zetu. Chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea. Haya ndiyo ambayo yameibuka siku ya leo, wakati itakumbuka kwamba siku ya jana Zari the Boss Lady aliibua mazito tena, yani aliibua mazito ambayo yalikuwa yanamvua nguo Diamond Platnumz. Sasa utajiuliza ni kwa nini Diamond Platnumz yamemkuta haya kwa kipindi hiki? Hayo mimi na wewe hatujui. Ndio maana kuna Waswahili waliwahi kusema shetani huyu anajua kutengeneza chungu lakini mfuniko hajui. Na wahenga wengine walisema kwamba ukiona imevuma sana ujue inakaribia kupasuka. Sasa wengine wanasema umaarufu aliyokuwa ameufikia Diamond Platnumz mpaka kujifanya atataka kuwa bilionea nambari 1 duniani, pengine ndio hatima yake ya kile alichokuwa anakikufuru. Sasa nikuage, lakini nikukumbushe usubscribe pia ukomenti hapo chini.